Hivi ninavyokuambia saa hizi mimi mume wako nakuhitaji. Wewe unanielewa ninachomaanisha lakini? Kwa sababu kama kulala ningeenda kulala kitanda sinakiona nikijua kilipo, shuka sinazijua. Ningeenda kulala lakini napokuambia sasa nakuhitaji, uelewe unamaanisha nini? Wewe watu wa uigizaji hao wanaigiza si wanauza sura, hata wewe mwenyewe ukitaka kumuigizaji unaweza kuwa mwigizaji. Hao ndio kusababisha uniache mimi wako kwa sababu ya haya waigizaji wa tamthilia.
Michael, nikwambia tangulia, mimi nitakuja.
Mke wangu hapana, acha nikosea. Tafadhali nakuomba twende chumbani, nakuhitaji sasa, twende tukalale.
Wewe, nimekwambia uende chumbani, nitakuja asubuhi. Oho.
Sasa ukija asubuhi sana, asubuhi ndio utakuwa unanikomoa kabisa. Eh? Utakujaje asubuhi wewe? Mimi nije tu nje kwa kusubiri. Anita. Anita. Mke wangu.
Michael, nimechoka, nasikia usingizi, nahitaji kulala. Naomba uniache.
Lakini mke wangu si uniambie mimi nitangulie kuna kuja. Najua umechoka, yani naomba tuzungumze tu mazungumzo mafupi kwa sababu tukitoka kitandani, tukimaliza wote tunalala.
Alikwambia nahitaji maongezi manane za usiku ni nani? Mniache nilale.
Mke wangu, mimi natambua kabisa kama umechoka na unahitaji kupumzika. Ila mimi nahitaji tu nikukande tu mwili. Baada ya hapo nakuacha unalala. Sawa mke wangu. Anita.
Wewe, alikwambia nahitaji kukandwa ni nani? Sikiza nikwambie, sihitaji kukandwa. Nataka nilale. Na kama mimi ni kero hapa kitandani, naomba nikalale sebuleni, sawa? Hivi mtu gani usielewa wewe?
Niliendelea na hali hiyo mpaka nikaanza kuhisi hali tofauti katika sehemu zangu za siri.
Unaonekana na UTI. UTI kitaalamu ni kwamba ni urinary tract infection.
Kwa Kiswahili sanifu ni kwamba una maambukizo kwenye mfumo mzima wa mkojo. Ili tatizo hili kwa upande wako si mara ya kwanza au mara ya pili. Naona kwako unakuwa unajirudia sana. Na nikiangalia utaratibu huu, yani kwako saizi, kwa sababu kwa upande huu saizi ni recurrent UTI. Sasa sijui mpaka leo sijaelewa tatizo hili linasababishwa nini kwa upande wako wewe.
Kusema ukweli mimi dokta, tangu mke wangu alipopoteza ujauzito wa kwanza amekuwa hajisikii kufanya mapenzi na mimi. Na mimi kumsaliti nashindwa. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kuwa waweza najiridhisha mimi mwenyewe, nikaamua kuwa nafanya masturbation.
Masturbation?
Yeah.
Alikushauri nani?
Huwa sikia kwamba ni njia sahihi kwa mwanaume kuanza kujiridhisha.
Pole sana. Masturbation bwana, ndugu yangu, sio nzuri. Ni kweli masturbation ipo, huwa mnaisikia na huwa mnapata taarifa zake. Ni kwamba masturbation na haifai, na kitaalamu haturuhusu kabisa mtu kufanya masturbation. Ina madhara. Madhara ya masturbation inaathiri baadhi ya viungo vya mwili. Kwanza, masturbation ukizoea inakuathiri kisaikolojia. Ukishapata psychological defect ni kwamba ina maana wewe unaweza kukutana na mwanamke hata kama ni mkeo, lazima uende kwanza chooni au bafuni kwanza kupiga masturbation. Point ya kwanza, kwa sababu tayari psychologically unashakuwa defect. Point ya pili, ile huwa ina tendency ya kulegeza ile mishipa unapokuwa unachuo ule ume. Unapochuo ule ume, ile mishipa, ile muscles ambayo kitaalamu inaitwa muscles, ile mishipa huwa inalegea. Ikishalegea ile inakuwa ina udhaifu fulani wa uume ule uweza kusimama. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa kulegea sana. Umenielewa? Sasa mwenyewe ukashindwa kujielewa kwamba hii inakuwaje? Kwa nini uume wangu umelegea na kwa nini kusimama tofauti kama kusimama umesimama tofauti kama ilivyokuwa. Kwa hiyo naweza nikakushauri kwamba masturbation kama masturbation haifai. Achana nayo.
Kwa hiyo dokta, wewe unashauri nini?
Ushauri wangu ni kwamba si kwako tu na kwa vijana wote ambao wanatumia masturbation au mtindo wa kujichua, acha, haufai.
Sawa dokta, nimekusikia.
Mtakosa kuzaa, mtakuja kukosa kuzaa.
Ilikuwa sina jinsi zaidi ya kufuatisha ushauri wa daktari. Na kila siku ugumu wa maisha uliendelea kubaki pale pale. Kila siku ilikuwa afadhali ya jana. Nikaona bora nitafute ushauri kutoka marafiki zangu ambao tayari wako kwenye ndoa. Wajaribu kunishauri. Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu hapo ndo nyumbani kwangu.
Wow. Nzuri.
Asante. Kidogo lakini sio sana.
Kwangu ni pazuri.
Okay, nashukuru. Ila Mike, unajua sio wanawake wote ambao siku ya kwanza hupenda kuwapeleka wanaume zao majumbani kwao. Ila mimi, yani I don't know why, imetokea automatically kabisa yani nikajisikia wewe kukuleta hapa nyumbani kwangu. Usinifikirie vibaya, karibu muda wote, saa yote kuwa free.
Mimi nakwambia hivi, kwangu mimi naona umenipatia heshima kubwa sana kunileta nyumbani kwako. Kwa sababu si wanawake wote ambao wanaweza kuleta nyumbani kwako.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Kwa sababu wengine wanaishi kwa marafiki tu, wengine wanaishi kwa kuungaunga, umeona? Wengine anaishi kwa bwana. Sasa unakuta hawezi kupeleka kwake, ila wewe umejiaminisha ukaleta hapa, ina maana wewe umenipa heshima pekee na kujiamini.
Okay, na mimi nashukuru kusikia hilo. Karibu sana. Nakupenda.
Mimi mbona zaidi. Usinifute, acha kila kitu kama kama. Ukipenda, ukiweza ukipenda boga na maua yake pia yazimie.
Michael, mbona umechelewa kurudi?
Nilikuwa na mizunguko kadhaa ya kazi.
Nimefurahi sana leo kuwa na wewe. Na shida nielezeje vipi furaha yangu?
Ukweli hata mimi nimefurahi zaidi kuwa na wewe. Mpaka naona kwamba tukiendelea hivi furaha yangu itaongezeka maradufu. Jambo hili mpaka linanitia shaka juu ya ndoa yangu.
Ina maana kuwa una mke? Mbona kwa kuniambia hata siku moja Mike? Na miezi 6 sasa.
Wewe unapenda kusikia ukweli ama uongo?
Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kusikia uongo.
Yaani kweli nimeoa. Na hili si jambo la wewe kukutia hofu. Shaka ondoa, kwa sababu mimi nakupenda kwa dhati. Na kama hautakuja kujuta kuona mimi.
Mike, yani nashindwa kuelewa. Ina maana kuwa unachukulia mimi kama chombo cha kukuridhisha tu na sio mapenzi ya kweli?
La hasha. Nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda. Na naomba usinifikirie hivyo.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Ila kiukweli hata siku moja sikuwahi kufikiria kuja kutembea na mume wa mtu. Naomba niupinge ukweli kwamba hata mimi nakupenda.
Yaani ulivyotamka hilo neno, nimesikia kama unapitisha barafu katika moyo wangu. Yaani nimesikia kama ni kama nyama unavyoibanika kwenye moto, chiki chiki chiki. Kweli. Si Mungu, ni ukweli. Unajua sisi, unajua waume za watu, yaani waume au wanaume walioshaoa wengi wao wana magirlfriend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata hao wasichana wanapenda kuwa nao kwa sababu mume wa mtu anajua kukea, anajali, analinda, anatunza.
Ya kweli hayo.
Si mume wa mtu si kama vijana wengine ambao ni nyani, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu.
Okay.
Sisi tunabembeleza. Yeah. Kwa hiyo naomba unihakikishie kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Hutonitenda na utanipa penzi la dhati ambalo ninalikosa kila siku, hasa kutoka kwa mke wangu.
Usijali. Hapo umefika. Yeah.
Napenda macho yako.
Na mimi napenda midomo yako.
Midomo yangu si kama ya kwako bwana.
Oh no, mizuri.
Yaani unajua wewe kama ukipita mwanaume yeyote aliyekamilika, kama upita ashindwa kugeuza shingo yake kukutizama, basi ujue ni mchawi.
Kweli. Asante kusikia hivyo.
Ah. Sio kijiwahi lakini utelezi jinsi ya utelezi.
Wewe.
Nani anayepiga piga hodi hapa anatusumbua sumbua tunakatisha starehe zetu?
Wewe naangalia kwa mlango.
Mchukile wapi?
Michael, inuka uondoke, mume wangu amekuja.
Wewe mwenyewe.
Inuka uondoke, fanya haraka.
Wewe lini umeniambia una mume wewe?
Fanya haraka Michael, atatukuta, fanya haraka.
Ninuke niende wapi?
Inuka, mume wangu atatukuta humu ndani jamani.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Fanya haraka Michael.
Sikuelewi unasema
Atatukuta humu ndani Michael, fanya haraka.
wewe mume wako wapi bwana?
Michael alikuwa safarini ndio amerudi sasa hivi. Fanya haraka tutoke Michael. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka.
Hakika sasa mimi napita wapi?
Twende.
Ah, shauri baridi kule yani. Wewe acha.
Karibu.
Asante.
I miss you baby.
I miss you too baby.
Karibu.
Asante, naomba semaje.
Safi, kwa safari.
Nashukuru sana.
Lakini mbona ghafla hivyo mume wangu?
Ah, kwani mtu akija nyumbani kwake kuna ghafla wote?
Hamna, ila surprise sana mpaka nikaogopa nikasema he, huyu mtu.
Yaani nikuonyesha jinsi gani ninavyokupenda baby.
Kweli.
Kweli.
Mimi nakupenda mume wangu.
Leta habari.
Hamna mpya zaidi ya kumisi.
Nimekuwa nakumisi sana, safari yangu imeenda fresh. Nashukuru Mungu mambo yote yameenda fresh yani. Mpaka nimerudi tena Tanzania hapa.
Yeah. That's good. Karibu tena nyumbani kwako. Nilikuwa mpweke lakini nahisi nitakuwa na furaha kwa sababu umerudi.
Kuanzia sasa tutakuwa baby na furaha sana nyingi sana. Na the way ninavyokupenda sasa. Chochote tutakisema baby, lazima nitakitekeleza tu.
Ya kweli hayo.
Kabisa baby.
Okay.
Poa. Naona Dar es Salaam pazuri.
Kwa nini?
Baby.
Mke wangu, hii mimi nilikununulia kama zawadi yako. Ndio maana nikataka nikusurprise.
Toka lini ukaniletea zawadi chupi iliyotumika?
Hii haijatumika. Huu ni mtumba.
Mtumba, toka lini ukaniletea mtumba?
Si ndio maana nikataka kusurprise.
Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo? Michael, mimi ni mtoto? Sikiza nikwambie. Nataka unipe majibu yanayoeleweka kuhusiana na hii chupi.
Nikawa sina jinsi. Nikawa sina jinsi ya kufanya kwa sababu Anita mwenyewe aligoma, akawa anatia ngumu kukaa chini kuongelea swala hili.
Anita, najua inaumiza sana, lakini siku zote nataka uelewe kuwa wanandoa sio malaika, huwa wanakoseana, na kosa siku zote huwa linaumiza kama ilivyo kwako. Lakini pia kama umemsikiliza vyema mumeo, kuna sababu nyingine ambazo wewe mwenyewe ulisababisha ndoa yako ikafikia hapo ilipofika.
Kwa hiyo unatetea kuwa alichokifanya ni sahihi?
Hapana, sina maana ya kumtetea, lakini lengo langu ni wewe kulipokea jambo hilo na kuliona kuwa ni kosa. Kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua wewe ni kwamba hukuwa tayari kupokea maelezo ambayo yangekuumiza, ila mara zote hiyo ndio tiba ya tatizo lolote la makusudi. Sasa basi, umesikiliza sana maelezo aliyotoa mumeo. Je, unaweza kuniambia sasa ni kwa nini ulikuwa hivyo mpaka mumeo akachukua uamuzi wa tofauti?
Mimi nampenda sana mume wangu, ila ilitokea kujiona kwamba siwezi kufanya tendo hilo.
Hebu niambie Anita, ulijisikiaje ulipopoteza ujauzito?
Ukweli niliumia sana na mpaka sasa bado nafikiria jambo hilo.
Hali kama hiyo hutokea, na sababu yake ni kwamba ulikuwa na ndoto tofauti baada ya kujifungua. Ulikuwa unaona thamani yako kwa mumeo ni kumzalia mtoto, lakini ungeweza kuchukulia jambo hilo kama sehemu ya maisha na maisha mengine yakaendelea. Michael, mkeo hakuwa anakufanyia makusudi, ila ilikuwa ni sababu hiyo. Angepata ushauri na saa asingeweza kuwa kama alivyokuwa. Sasa hapa tayari kila mtu ameshatoa dukuduku lake, kwa sababu hasira kama hujapata mahala pa kuitolea, basi huwa kama bomu lililotegwa. Pengine na wewe baadaye huko ungelikuwa na mawazo mabaya ya kumlipizia mumeo. Hivyo sasa, jambo hili naomba liwe limekwisha kwenu, na kuanzia hapa mwende mkaanze maisha mapya. Michael, wakati mkeo alipopata ujauzito mpaka akapoteza mwana, kuna zawadi yoyote ambayo wewe ulimpatia?
Hapana.
Hilo nalo linaweza kuwa ni tatizo.
Unatakiwa kumpongeza mwenzio kwa kila hatua moja ya mafanikio, na kumfariji kwa kila dhara. Sasa ni hatua muhimu sana na ya kishujaa katika kupata utatuzi wa tatizo kamili. Michael, hebu muombe mkeo msamaha kwa makosa uliyomfanyia.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa makosa niliyokufanyia. Sitarudia tena.
Naweza kumsamehe, lakini kila nikifikiria hali hii inaniumiza sana.
Hilo halitokuwepo Anita. Ha? Maana ulimi ni kiwakilishi cha moyo na kinywa siku zote kinaumba. Ukiongea hapa nimekusamehe, hata kama moyo wako unasita, basi mawazo yako ya kina yataufundisha moyo kukubali. Sasa tamka kwa kauli yako, nimekusamehe mume wangu.
Nimekusamehe mume wangu Michael,
Vizuri sana Anita. Hivyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Sasa hebu muahidi kuwa uliomfanyia hayatorudia tena.
na sitokufanyia tena kama nilivyokufanyia mwanzo.
Hata mimi nakuahidi mke wangu kwamba sitarudia tena kufanya makosa yote niliyokutenda. Nakupenda sana mke wangu.
Safi sana.
Joy. Joy.
Joy. We Joyce. Njoo bwana, dadako nataka kuongea naye.
Mimi na shemeji yako tulitaka uende ukapumzike nyumbani.
Jamani, kwani kuna tatizo lolote?
Ya Joy, sikiliza, hakuna tatizo lolote. Sema mimi na dadako tunaenda vacation kidogo, tunaenda kupumzika, kuenjoy wawili tu. Kwa hiyo tungependa wewe, tusingependa ubaki wewe nyumbani peke yako. Ndio maana tunahitaji kwamba uende nyumbani, kuwasalimia wazazi, kwa enjoy kidogo, tukirudi na wewe unarudi. Kila kitu chako kuanzia nauli, mshahara hadi hicho kipindi chote tutakachokuwa likizo, tutakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala huna kosa lolote.
Tukirudi tu na wewe unarudi.
Na wewe unarudi.
Mimi ni mazoea nitahamisi.
Au unataka ukae hivi peke yako hapa?
Utakuwa jini.
Hata
Lakini hamna kosa lolote nilofanya.
Hamna. Mtu ufanye kosa afu pewe nani nauli na mshahara na mambo. Kosa gani hilo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh. Ai ai. Ai.
Mbona unaniangalia hivyo?
Naangalia uzuri wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain, akili. Hivyo naamini kiumbe chetu nacho kitakuwa kwa kurithi akili za baba na mama, kwa watakuwa genius. Hmm? You know what?
Yeah. Au! Naumiza mtoto.
Nambana eh? Mm. Asante sana kubeba ujauzito wangu, kunizalia kiumbe. Anita, I love you.
I love you more.
Mm.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ